Shabani TV, we are the best.
Na mpenzi mtazamaji wa Shabani Cup, tunakuletea mechi ambayo inapigwa kwenye uwanja huu wa Zone 14, mechi ambayo imekutanisha timu ya G3 Sport pamoja na timu ya Kiboko. Mechi inapigwa kabisa, ni mechi ya hatua ya 16 bora, na hayo ni maandalizi ya wachezaji kuingia ndani ya uwanja, na tunazisubiri dakika 45 za kipindi cha kwanza kabisa, tuone nini kinatokea kwenye uwanja huu hapa. Uwanja huu hapa wa zone ya 14 au ukitaka kuita Save Sport, ni muda salamu, timu mbili zinasalimiana ya wakiwa na liamsha kabisa kuianza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ya mali ni ya Kiboko. Ameanzisha kabisa kumtafuta nambari 11 lakini amezembea. Anayo mchezaji nambari 14 wa G3 Sport akimtafuta kabisa nambari 10 mgongoni, ila amecheza kabisa kinyume na malengo. Anao mpira mchezaji wa G3 lakini bado kabisa, ila bado mali ni ya kwao. Mchezaji wa Kiboko anao mpira huo namba 11, 11 kabisa akitembea na timu wapo kabisa, amecheza ila tayari ni bao la kwanza kabisa kwa upande wa Kiboko. Amewainua mashabiki nambari 11. Amesema lazima leo niweze kuinua timu yangu, niweze kuendelea na Shabani TV Cup.
Na mpenzi mtazamaji wa Shabani Cup, matangazo yamehama moja kwa moja kwa Fajo Mafa. Dakika bado za mwanzoni kabisa, Kiboko wakiwa wameongoza bao moja dhidi ya timu ya G3 Sport. Kipenga kimelia, mali ni ya G3 Sport. Namba 4 mgongoni amesukuma mpira lakini umeondolewa. Namba 17 wa timu ya Kiboko ameucheza ambaye ni Sadoki, lakini mali ni ya kurusha. Mali ni ya kurusha, faida bado ni ya Kiboko. Wameanzilisha, lakini namba 2 mgongoni wa timu ya G3 ameucheza mpira ambaye ni Thomas. Mali imesogezwa mbele, bado mali ni ya G3 Sport. Wamechana mawimbi katikati kabisa kumtafuta namba 10 ambaye ni Ramadhani. Ramadhani ameshusha mawimbi chini, umekuwa ni mpira wa kurusha. Sadoki ameupiga ndivyo sivyo, mali ni ya Kiboko. Mpira wa kurusha, namba 23 anajipanga kurusha mpira huo wa Kiboko. Uwanja umechangamka kabisa, mashabiki pande zote mbili bado wanaliamsha kwenye uwanja huu hapa. Mali imeanzilishwa na Sumahili, mpira wa kurusha, faida ya G3 Sport. Amewanzilisha moja kwa moja Thomas kumtafuta namba 20 mgongoni ambaye si mwingine Boshikana. Mali bado ni ya kwao, mpira wa kurusha wamefaidi watu wa G3 Sport. Imehesabika kuwa ni corner kick. Ni corner kick ambayo inawaletea hamsha hamsha mashabiki wa G3 Sport. Yamkini inaweza ikabadili matokeo kutoka kwenye bao moja na kuwa 1-1. Ngoja tuangalie, yamkini malengo yanaweza yakatimia.
Kipenga kinalia na moja kwa moja mali imepigwa kusukumizwa ndani kabisa. Ngoja tuangalie namba 10 ameucheza mpira, imekuwa ni kamba nzuri sana ambayo imepigwa na namba 10 mgongoni. Imekuwa ni kamba nzuri sana. Uwanja wote ulitamaki kuona bao na kimbunga kimejitokeza kuonyesha kwamba bao hilo sio la kawaida kabisa. Kimbunga kimeashiria kwamba bao sio la kawaida. Kimbunga kimelisindikiza bao la kipenga kimelia na moja kwa moja watu wa Kiboko wameanzilisha mali. Mali ni ya kwao. Mali imekwenda kwa namba 8 mgongoni ambaye ni Benjamin. Benjamin anatema mawimbi kumtafuta namba 11 ambaye ni Jacques. Jacques amesukuma mpira ndani kumtafuta namba 9 Malaysia, lakini mali imekwenda nje. Imekuwa ni goal kick. Faida ya G3 Sport. Mbele ya kamera amepita Amani ambaye anayachana mawimbi kwenye uwanja huu hapa. Amani anajitahidi kuseti mitambo. Mpira wa kurusha wamefaidi watu wa G3 Sport. Mali imechana mawimbi katikati kabisa. Mali imemfikia namba 19 mgongoni ambaye si mwingine ni yule Ibra. Ameongoza bao la pili la timu ya G3 Sport. Wamewainua mashabiki. Bao la pili ambalo analiongoza namba 19 mgongoni ambaye ni Ibrahim Baka. Ibra Baba. Ibra Baba wa taifa ameliongoza bao la pili la timu ya G3 Sport. Dakika hizi zimewatosha watu wa G3 Sport kuongoza bao mbili. Bado ni dakika za mwanzoni kabisa. Mali imeanzilishwa. Ni foul. Namba 20 mgongoni amejipanga kuianzilisha hiyo, ambaye si mwingine ni Mshikana. Amemwachia namba 4 mgongoni ambaye si mwingine ni Stani. Kipenga kimelia na moja kwa moja Stani amemwangalia namba 15 mgongoni, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo, imemfikia Bayo.
Dakika 16 goli 3.
Mali imeanzilishwa, imemfikia namba 11 ambaye ni Jacques. Jacques amechana mawimbi. Jacques ameweka spidi kabisa kumtafuta namba 9, lakini mali imeondolewa. Bado mali ni ya kwao. Ameucheza mpira lakini umekuwa ni mpira ambao una malengo yoyote kwa timu hiyo ya Kiboko. Mali imeanzilishwa, imefikia namba 2 mgongoni ambaye ni Thomas. Thomas amechana na wimbi kumtafuta namba 19, amecheza namba 15 ambaye ni Bayon. Mali imeondolewa, mpira wa kurusha. Ni mpira wa kurusha. Thomas amejipanga kurusha mpira huo. Amewanzilisha moja kwa moja, amecheza namba 10 mgongoni ambaye si mwingine ni Elias. Elias amechana mawimbi, amecheza namba 20 lakini tayari alikuwa yupo offside.
Ule kipa ni vya chini, ule ni vya chini ule kipa.
Mali imeanzilishwa moja kwa moja, mali ni ya Kiboko. Amecheza namba 7 mgongoni ambaye si mwingine ni Jile. Kuna faulu ambayo imechezeka na hivyo faida ni ya Kiboko.
Kabisa.
Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imesukumizwa mbele kumwangalia Jile. Nani wa kumalizia? Nani amemtafuta namba 17, ameucheza mpira lakini umekwenda nje. Ameucheza kinyume na malengo. Imekuwa ni goal kick. Sadok ameucheza mpira ndivyo sivyo. Alitaka kuwainua mashabiki wa timu ya Kiboko lakini akaupiga mpira ndivyo sivyo. Imekuwa ni goal kick moja kwa moja imemfikia Thomas.
Mali imeanzilishwa, imemfikia Benjamin. Benjamin ameuchana katikati kumtafuta namba 9 ambaye ni Gera. Imekuwa ni goal kick. Wamefaidi watu wa G3 Sport. Mpira umechangamka kabisa kwenye uwanja huu, matokeo akiwa ni G3 Sport 2-1. Thomas amemtafuta namba 19 ambaye si mwingine ni Ibrahim Bacca.
Safi sana.
Ibrahim Bacca amechana mawimbi kumtafuta Thomas. Thomas amecheza mpira vizuri sana, lakini bado mali ni ya Kiboko, namba 8 mgongoni ameucheza ambaye ni Benjamin, lakini ukawa hauna malengo yoyote.
Ki.
Mali imemfikia namba 14 ambaye ni Ramadhan, amecheza namba 10 mgongoni ambaye ni Elias, amemrudishia namba 4 mgongoni ambaye ni Stani, amechana mawimbi kumtafuta namba 15 mgongoni, lakini mali imechezeka hiyo. Ni corner kick.
Kubaya cha Mungu na nusu goli.
Ni corner kick.
Hata tupeleke mabiki.
Hali ni ngumu kwa timu ya Kiboko, lakini bado mali ni yao. Mali imepigwa katikati kabisa, lakini imechukuliwa na watu wa Kiboko na moja kwa moja wameanzilisha.
Kwanza hapa tunapata mbili.
Amechana mawimbi vizuri sana mchezaji huyo wa Kiboko, ametafuta namba 17 mgongoni, lakini alikuwa yupo nyuma, alikuwa ni Sadok.
Yaani jinyosha yote lakini hakuruka.
Mali imeanzilishwa kumfikia namba 2 mgongoni. Stani ameisha cheza mpira kumtafuta namba 10 ambaye ni Elias. Elias ameucheza mpira, mali imechukuliwa, mali imekuwa ni ya Kiboko, namba 8 mgongoni, ameucheza mpira ambaye ni Benjamin.
Ki.
Imekuwa ni foul ambao wamefaidi watu wa G3 Sport.
Wala mama hapo ndo tali.
Mara ya mwisho tutafukuza hapa, sawa? Sauti zenu zinasikika huko. Kwa kelele sana.
Namba 4 mgongoni ambaye ni Stani amejipanga kuipiga mpira huo ambao unaelekea kwenye lango la Kiboko, na moja kwa moja amepiga mali, amemtafuta namba 18, ameupiga mpira ulikuwa tayari upo ndani, lakini imehesabika kuwa ni offside. Mali ilikuwa imemfikia German, lakini ilihesabika kuwa ni offside. Mali imeanzilishwa namba 8 mgongoni, Benjamin amesukuma mpira mbele, lakini ulikuwa ni mpira ambao una faida yoyote, umechezeka na Ramadhan. Ramadhan amecheza na Bawil. Bawil amemtafuta namba 20 ambaye ni Boshikana. Boshikana amemtafuta Bayon, lakini tayari alikuwa yupo offside, lakini mali imekuwa ni ya goalkeeper, kuhesabika kuwa ni goal kick.
Tunacheza zile jezi za vere.
Mali imeanzilishwa, imekwenda ndivyo sivyo, imemfikia namba 9 mgongoni, amejaribu kucheza lakini ameteleza. Mali imeanzilishwa,
Hii.
bado mali haijatulia. Boshikana ameucheza mpira vizuri sana, mali ni nzuri sana, amemtafuta Bayon. Bayon ametuliza mpira vizuri sana, ametoa maamuzi, imekuwa ni bao la tatu ambalo limepigwa na mchezaji namba 15 mgongoni ambaye ni Bayon. Dakika 22 zinawatosha watu wa G3 Sport kuongoza bao 3 dhidi ya timu ya Kiboko, lakini tuelewe kwamba ni Kiboko ndiye aliyeanzilisha kulifunga bao la kwanza.
Refa tutamuua.
Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanzilishwa. Mali ni ya Kiboko, imeanzilishwa, imemfikia namba 2 mgongoni, ameucheza mpira vizuri sana.
Safi sana.
Mali imemfikia namba 11 mgongoni ambaye anatambulika kwa jina la Jacques.
Ameucheza katikati lakini umechukuliwa namba 10 mgongoni, ameucheza mpira huo. Ametafuta namba 10 20 ambaye ni Boshikana, lakini mpira wa kurusha faida ya G3 Sport. Mali imeanzilishwa, ameucheza vizuri sana mchezaji huyo, ni mpira wa kurusha, wamefaidi watu wa G3 Sport. Thomas amewanzilisha kwa Stani. Stani amechana mawimbi kumtafuta Bayon. Bayon aliongoza bao la tatu. Mali imechezeshwa vizuri sana. Namba 9 mgongoni wa timu ya Kiboko amejaribu kucheza mbani Gerard alikuwa peke yake lakini ameshindwa kuamua mpira huo. Mali imemfikia Germain. Germain na ball. Germain amemchezesha namba 10 mgongoni ambaye si mwingine Elias. Elias amechana mawimbi vizuri sana. Amecheza namba 16 mgongoni ambaye ni Huseni. Huseni amecheza na Ibrahim Bacca. Ibra amechana mawimbi vizuri sana. Wachezaji watatu dhidi ya mmoja. Ibra baba. Mali imechukuliwa. Imekwenda kwa namba 7 ambaye ni Jile. Jile amecheza namba 8 ambaye ni Benjamin, lakini mali pia imechukuliwa, imekwenda kwa Ramadhan. Rama amecheza namba 10 lakini mali imepokonywa. Imemfikia Jile. Jile amechana vizuri kabisa kumtafuta Jacques, lakini mali imekwenda nje, imekuwa ni goal kick. Mali imeshaanzilishwa tayari, imemfikia Ibrahim Bacca, amecheza namba 16 mgongoni. Ibra amecheza namba 10 ambaye ni Elias. Elias amerudishia Ibra. Ibra amechana mawimbi, mali imeondolewa, imemfikia namba 8 ambaye ni Benjamin. Mali imetulizwa vizuri sana kumtafuta Ramadhan. Jacques amechana mawimbi vizuri sana, amemtafuta namba 9. Oh, mali ipo nje. Mashabiki wanashangilia wakifikiri kwamba ni bao, kumbe walikuwa hawajashuhudia, sio bao. Mali imekwenda nje. Mashabiki wa G3 Sport wanawacheka na kusema kwamba tulieni, tulieni, hali ni ngumu. Kipenga kimelia, nilikuwa ni kona faida ya Kiboko. Amecheza Elias. Mashabiki wa timu ya Kiboko wana haya haya, wana matumaini ya kupangua bao zote hizo, lakini hali ni ngumu, sio kirahisi kama wanavyozani. Mali imeanzilishwa, mali ni ya G3 Sport. Sani ameucheza mpira, amecheza kumtafuta Payon. Mali imeondolewa, mpira wa kurusha wamefaidi watu wa G3 Sport. Ndani kumtafuta Bayon, lakini goalkeeper alikuwa tayari amewaia mpira huo. Namba 5 Bawil. Mali ni ya Kiboko, lakini mali imechukuliwa namba 2 mgongoni ambaye ni Thomas. Ameucheza mpira kumtafuta Boshikana, lakini mali imeondolewa na Mshikana wa timu ya Kiboko. Amecheza namba 8 ambaye ni Benjamin. Benja amecheza kwa namba 12 ambaye ni Mshikana. Mali imechukuliwa Ramadhan. Rama amecheza na Jila. Amecheza namba 17 ambaye ni Sadok. Amechezewa foul. Imekuwa ni free kick ambayo wamefaidi watu wa Kiboko.
Yani free kick ambao wamefaidi watu wa Kiboko, ambao ni free kick nzuri sana ambayo inaweza ikatoa hata bao moja dhidi ya hizo tatu. Subiri tuangalie, imepigwa na namba 2 mgongoni. Kipenga kimelia. Na moja kwa moja ameupiga mpira vizuri sana, lakini umechukuliwa. Umeondolewa na mali imemfikia Bayon. Ameucheza vizuri sana. Bayon amecheza na Ibrahim Bacca. Mali imechezeka. Ulikuwa ni mpira wa kurusha. Wamefaidi watu wa G3 Sport. Mali imeanzilishwa moja kwa moja, lakini kuna faulu ambayo imechezeka. Wamefaidi watu wa G3 Sport. Kipenga kimelia, ni free kick. Imepigwa ndani vizuri sana, ila kuna mchezaji amechezewa foul, lakini mwamuzi amesema kwamba simama tuendelee. Imekuwa ni goal kick. Ilihesabika kwamba ni mpira wa kurusha na moja kwa moja Kiboko imeanzilisha.
Oh, hauna huruma.
Mali imeanza. Jile ameusukuma mpira mbele, lakini mali imechukuliwa hiyo na Ramadhan. Rama amemtafuta Ibrahim Bacca. Ibra ameucheza mpira vizuri sana, alikuwa amemtafuta Bayon, lakini alikuwa mbali sana Bayon. Mali imechezeka.
Lakini kule ndo nataka meme.
Hussein amecheza mpira huo vizuri sana kumtafuta namba 4 mgongoni. Amecheza na Ramadhani. Ramadhani amemrudishia namba 16 mgongoni ambaye ni Hussein. Mali imechukuliwa, imepigwa na Bawili. Mali ni ya Kiboko, namba 11 amecheza mpira lakini umekwenda ndivyo sivyo.
Nenda mvute, peleke.
Ibra amecheza vizuri sana kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Elias.
Ndio
Mshikana ameutoa mpira nje.
Mwisho.
Hali ni ngumu kwa timu ya Kiboko, lakini bado matokeo ni 3-1. Elias ameucheza mpira.
Timu gani?
Jile ameucheza mpira vizuri sana kumtafuta namba 8 Benjamin amemtafuta namba 11 mgongoni, lakini amecheza dalidali. Mali imemfikia Elias. Ramadhan amecheza namba 18 ambaye ni Germain. Germain alimtafuta Thomas, lakini Thomas ameshindwa kuzuia mpira, umekuwa ni mpira wa kurusha waliofaidi watu wa Kiboko. Mali imeanzilishwa na Sumail Sadok. Sadok aliucheza mpira Lakini umechukuliwa au na Elias. Elias amecheza na Boshikana. Boshikana amecheza na Elias. Amechana mwimbi vizuri sana ambaye ni Thomas. Thomas ametafuta Boshikana lakini mali imekwenda nje. Imekuwa ni goal kick. Mali imeanzilishwa. Mali ni ya Kiboko. Amemcheza namba 8 mgongoni. Benjamin amemtafuta namba 11 ambaye ni Jacques. Jacques bado mali ni ya kwake Jacques. Mali imechukuliwa hiyo. Hussein ameucheza mpira vizuri sana. Hussein amecheza namba 10 mgongoni ambaye ni Elias. Elias amemtafuta Bayon. Bayon amemtafuta Boshikana lakini tayari walikuwa wapo offside. Mali imeanzilishwa chapu kwa haraka
Nani?
kumtafuta Benjamin, lakini mali imechukuliwa hiyo. Stani amechana mawimbi katikati. Mali imemfikia Jacques. Jacques na ball amepiga kamba nzuri sana. Jacques amewainua mashabiki wa Kiboko. Jacques amewainua mashabiki. Jacques baba, Jacques baba wa taifa amesema kwamba leo lazima kieleweke. Mashabiki wa Kiboko wanashangilia bao. Jacques baba, Jacques.
Akipenda kwa kiboka sana.
Wachezaji wamechangamka sasa. Kipenga kimelia na moja kwa moja wameanzilisha mali. Matokeo akiwa ni G3 3-2. Imehesabika kuwa ni offside. Namba 9 mgongoni ambaye ni Gerard ameondoka katikati ya watu, lakini imehesabika kuwa ni offside. Wameanza kusema kwamba Mwanza vurugu kwa lugha Kibembe inahesabika kuwa Mwanza vurugu marefari. Mali imeshaanzilishwa moja kwa moja. Ibrahim Baka ametana mawimbi, lakini mali imeondolewa, mpira wa kurusha huo.
Sumara. Ali mukaze sasa Ali. Atasikia. Ungifunga tu. Iya ku ya drone don't tangi. Mimi kwa
Mali imechukuliwa na Boshikana. Amecheza namba 11, amemrudisha namba 7 ambaye ni Jile. Jile amemsukumia tena Jacques. Jacques baba. Mpira umechezeka huo. Mpira wa kurusha. Mpira wa kurusha wamefanya, imeanzilishwa moja kwa moja. Hawataki kupoteza muda. Mali imeingizwa ndani. Lakini mpira umeondolewa bado. Anao Sadok. Sadok ameucheza mpira kumtafuta Sumail, lakini mali imeondolewa, mpira wa kurusha. Wamefaidi Kiboko. Mali imeshaanzilishwa tayari, lakini umechezeka vibaya. Benjamin amecheza mpira ndivyo sivyo. Imekuwa ni goal kick, wamefaidi watu wa G3 Sport.
Eti kaka acha zaratu da chamu mechi. Batu kocha
Mali tayari imeanzilishwa.
Mungu atusaidie.
Watu wa Kiboko wameucheza mpira ambaye ni Sumaili. Zimehesabika kuwa ni dakika 45 zimeenea. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Dakika 45 zimemalizika, tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili.
Naam, tumezianza dakika 45 za kipindi cha pili. Mali ni ya G3 Sport imefikia Bawil Sumail ameucheza mpira vizuri sana kumtafuta namba 9 mgongoni, lakini imesabika kuwa yupo offside. Mali ni ya G3 Sport, mali ilikuwa ni offside na tayari wameanzilisha, imefikia namba 18 ambaye ni Germain. Mali imefikia Ramadhan. Rama amecheza na Stani. Stani amecheza na Thomas. Mali imetolewa nje, imehesabika kuwa ni faulu, wamefaidi watu wa G3 Sport. G3 Sport na namba 14 mgongoni ambaye ni Ramadhan amejipanga kuipiga free kick hiyo. Tukumbuke kwamba zimeanza na dakika 28 saa 11. Mali tunategemea kumalizika na dakika 13. Mali imesukumwa, imemfikia namba 18 amecheza, lakini tayari ilikuwa tayari ni offside. Mali imeanzilishwa, mali ni ya Kiboko namba 4 mgongoni ambaye ni Kilenge. Kilenge amecheza namba 7 ambaye ni Jile. Jile amechana mawimbi kumtafuta namba 9. Namba 9 amemtafuta namba 2 mgongoni. Ameucheza mpira lakini imekuwa ni mpira wa kurusha, wamefaidi watu wa Kiboko.
Twende twende we. Izake. Kinge. Twende twende twende.
Watu wa Kiboko hawataki kuchelewesha muda. Wameanzilisha moja kwa moja kumtafuta Sadoki. Bado mali ni ya kwao. Kuna faulu ambayo imechezeka. Wamefaili watu wa G3 Sport.
Jesse Jesse.
Mali imechangamka kabisa. Mashabiki pande zote mbili wanafurahia matokeo.
Isake Isake. Benja.
Kaka. Nipe yote.
Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imeanzilishwa, imemfikia Elias Mshikana, amecheza mpira vizuri. Mali imemfikia namba 8 ambaye ni Benjamin. Benjamin amemtafuta namba 11 ambaye alisawazisha bao la pili. Mali imeondolewa, mpira wa kurusha umefaidi Kiboko. Sumaili amejitenga kurusha mpira huo na moja kwa moja amecheza namba 7 mgongoni ambaye ni Jile. Jile ameucheza mpira vibaya. Amemwachia Sumaili, ni mpira wa kurusha Sumaili. Sumaili amemchezesha Kilenge. Kilenge ameucheza mpira vizuri sana lakini umeondolewa. Mpira wa kurusha umefaidi Kiboko. Sumaili amemtafuta namba 9 ambaye ni Jera, lakini mali imeondolewa. Bado mali ni ya kwao. Benjamin namba 8 mgongoni. Benjamin amechana mawimbi vizuri sana kumtafuta Gile, lakini mali imechukuliwa. Mali imemfikia Ibrahim Baka namba 19 mgongoni, amecheza na Elias. Mali imerudia Ibrahim Baka, lakini mali imeondolewa, mpira wa kurusha.
Mali imeanzilishwa, hawataki kupoteza muda, wanataka kuongeza bao 5. Ngoja tusubiri. Thomas amesogeza kichwa kizuri sana, namba 7 mgongoni. Gila amemchezesha Sumail. Sumail amemtafuta namba 9 ambaye ni Gerard Benjamin. Bado mpira ni wa kwake Benja. Amepiga mpira vizuri sana kumtafuta namba 2 mgongoni. Mali ni ya kwao. Ameucheza vizuri sana, lakini imekuwa ni corner kick, wamefaidi watu wa Kiboko. Ni kona waliofaidi watu wa Kiboko. Subiri tuangalie, yamkini inaweza ikabadili matokeo. Kipenga kimelia na moja kwa moja kona imepigwa. Sumaili ameucheza mpira vizuri sana lakini umeondolewa. Imekuwa ni goal kick.
Jesse.
Thomas amecheza na namba 15 mgongoni ambaye si mwingine Payon. Sumaili amecheza na Benjamin lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Mpira wa kurusha amefaidi Jetro Sport. Thomas moja kwa moja amecheza na Elias namba 10 mgongoni. Mali imechukuliwa. Mshikana aliucheza mpira lakini umekwenda ndivyo sivyo. Namba 18 ambaye ni Germain amemchezesha Elias. Nani wa kumalizia? Kuna mali bado ni ya kwao. Lion amemtafuta, mali imeondolewa na goalkeeper, lakini bado mali ni ya kwao. Mali inachezwa vizuri sana kumtafuta namba 2 mgongoni, amechezewa mazambi, ni faulu, amefaidi watu wa Kiboko.
Mwanarutangara mpira wasipikwa mpira kabisa.
Dakika za lala salama, ni dakika za lala salama.
Wewe shika tu, shika haraka.
Naona hali ya kwenda kwenye mikwaju imefikia, ni harufu ya mikwaju imeanza. Naona dalili za mikwaju mimi. Amepiga vizuri sana, namna gani mali imeondolewa, ni dalili za mikwaju, lakini hali ni ngumu sana kwa timu ya Kiboko.
Unabana, yani cheza unabana.
Mali imeanzilishwa, mpira uko chapu kwa haraka, chapu kwa haraka kumtafuta Benjamin. Benjamin amecheza na Ali, ameuchapa vizuri sana lakini umeondolewa, bado mali ni ya kwao. Amecheza vizuri sana, namba 9 mgongoni, bado mali imenyemelea lango la G3. Benja ameupiga vibaya sana mpira huo. Benja, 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 mali nzuri sana imemfikia namba 21 mgongoni, ameitana vizuri sana Ali amecheza namba 4 mgongoni, imemfikia Ali. Ali na ball, Ali tembea, Ali amepiga vizuri sana kumtafuta Jacques na kimali imerudiwa na Thomas. Imesalia moja tu, moja tu, ngoja tuone, imesalia moja tu. Mali imeondolewa, mpira kurusha.
Ebo kwesangana na ngwena, ngwena iyo kyo manyi eba.
Kuna vurugu ambayo imetokea, wachezaji kwa wachezaji, Kuna mchezaji ambaye amechezea madhambi. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Bayon Benjamin Benja, ni kadi nyekundu imetolewa kwa mchezaji Benjamin namba 8. Toma amepigwa kadi nyekundu pamoja na Benja. Toma amepigwa kadi nyekundu, Toma namba 2 mgongoni. Kadi nyekundu imepigwa Swedi namba 12 pamoja na Benjamin namba 8 mgongoni. Ni mpira wa kurusha tayari wameshaanza. Imekuwa ni faulu, wamefaidi watu wa Kiboko. Ni dakika moja ya mwisho ya kumalizia mchezo wa siku ya leo. Ni dakika ya mwisho. Dakika ya lala salama. Dakika ya kuleta matumaini kwa watu wa Kiboko. Free kick ya mwisho kabisa. Ngoja tuangalie kipenga kimelia. Na moja kwa moja amepiga vizuri sana. Oh! Mali imeondolewa. Mshikana amecheza vizuri sana, mali imeondolewa. Imemfikia vizuri sana. Ameupiga vizuri kamba. Dakika zimetamatika. Dakika zimetamatika, dakika.
Shabani TV, we are the best.